Continues his consultations with the people, we welcome this process as an important step in shaping the country's future. However, we urge him to recognize that the nation is anxious. Kenyans are eager for a decisive path forward. We call on Baba to wrap the consultations and take a stand that reflects the aspiration of his loyal supporters and that of a broader national interest.
Wakati baba anaendelea na majadiliano na watu wake, na tunakaribisha majadiliano yoyote na ripoti zozote ili kuokoa kesho ya Kenya. Hata hivyo, tunamwomba kuwa ajue wana Kenya tuna matumaini mengi kwake. Kwa hiyo tunaongojea hiyo hatua ambayo atachukua ili iwe inatuwezesha sisi kujua kuwa Kenya yetu iko salama kwa mikono yake.
Sisi kama mabuda, sisi kama maboy, machaji tumetoka huko kwa ghetto. Tunabanja hapa kushukuru buda sababu shughuli zote ambazo ametufanyia zijakuwa njavya njavya kwa mtaa. Hii nachukua hii opportunity kurudisha shukrani kwa wale maboy wote wako huko hivyo nditni. Wase wote wako kwa idadi gwengweng. Kwa hii shughuli nawaletea hapa Chon Time kuambia huyu buda amesafiri hadi Addis Ababa kujaribu kutuletea shughuli kichele mtaani, lakini wase wako na ng'ama. Sasa zile buda anaendelea na mboka zake kujaribu kushikanisha wase wa kijamo. Hasa watu wanamletea mambo za usrana du sisi kama mavijana tumeungana, sababu kama nyinyi mwezi ungana na buda na sisi tumemwona kuungana kama mayutman, itabidi tu tumwatoa rakata.
Sisi kama vijana tunaambia Baba Raila Amolo Odinga, shikana na Rais William Samoei Ruto. Sisi vijana tunasema Ruto bila kumi bila break.